Nchi ya Uingereza, Ufaransa pamoja na nchi ya Ujerumani zimetangaza kuiwekea vikwazo zaidi nchi ya Iran kutokana na uthibitisho ya kwamba Moscow imepokea makombora ya ballistic kutoka Tehran, ambako pia nchi hizo tatu zilisema katika taarifa ya pamoja mnamo Septemba 10, yani siku ya Jumanne ya wiki hii. Washington ilithibitisha mnamo Septemba 10 kwa vyombo vya habari vya awali ambavyo vilisema ya kwamba Urusi ilikuwa imepokea shehena za makombora ya Iran ya ballistic, ambako pia uthibitisho wa uwasilishaji unaashiria kuongezeka zaidi kwa msaada wa kijeshi wa Iran kwa vita vya Urusi vya uchokozi dhidi ya Ukraini, ambako Marekani, Ufaransa na Ujerumani vimedai hivyo. Na pia unaweza ukajiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambapo pia sasa ukiwa na kiasi cha shilingi 1000 unaweza ukanitumia moja kwa moja au ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1000 kwa wiki kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 619650, yani 0679 619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa baada tu ya kukamilisha malipo hayo ya kiasi cha shilingi 1000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3500 kama malipo ya mwezi au kujiunga kwa mwezi. Basi karibu sana muda wote utakapowiwa kupata habari hizi au matukio hayo moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp. Na karibu sana JMTV kwa habari za kimataifa za kila siku. Nchi hizo tatu zimesema kuwa faragha na hadharani zimekuwa wazi ya kwamba zitachukua hatua mpya na muhimu dhidi ya Irani iwapo uhamisho huo ungefanyika, ambapo pia kwa mujibu wa taarifa hiyo ya pamoja, sasa watakuwa wanachukua hatua mara moja kufuta makubaliano ya huduma za anga na Iran na kufanya kazi ya kutakasa Iran Air ambayo ni kampuni inayobeba bendera ya nchi hiyo. Washirika na watu wanaohusika na mpango wa makombora ya balistiki ya Iran na uhamisho wa makombora ya balistiki na silaha zingine kwenda Urusi pia watakabiliwa na vikwazo hivyo. Kitendo hicho ni kuongezeka kwa wote Irani na Urusi na ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Ulaya. Taarifa hiyo ilisomeka hivyo kutoka kwa mataifa hayo matatu. Mwezi Agasti kulishuhudiwa idadi ya pili ya vifo vya raia iliyoshughulikiwa na Urusi nchini Ukraini mwaka huu, ambako pia UN imesema. Uingereza ilitoa taarifa iliyoelezea ni watu gani na mashirika ya Iran ambayo yalikuwa yameidhinishwa na London pamoja na Washington. Hao ni pamoja na Brigadia Jenerali Seyedi Hamzehi Galandari, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Irani anayehusika na mahusiano ya kimataifa. Pili, Brigadia Jenerali Ali Jafarabadi ambaye ni kamanda mkuu wa anga ya Iran na Majidi Mousavi ambaye ni naibu kamanda wa jeshi la Iran la Revolutionary Guards. Uingereza pia ilitangaza vikwazo kwa meli tano za mizigo za Urusi kwa jukumu lao la kusafirisha vifaa vya kijeshi kutoka Iran kwenda huko nchini Urusi, ambapo pia katibu wa jimbo kutoka nchini Marekani wa kuitwa Antony Blinken alieleza juu ya habari kuwa Urusi ilikuwa imepokea shehena hizo za makombora ya masafa marefu wakati wa mkutano wa pamoja na mwenzake wa Uingereza kuitwa David Lammy. Utoaji wa makombora hayo huwapa Warusi uwezo wa ziada na uwezo wa kubadilika kwa uwezo unaozidi kuchochea vita, Blinken alisema hivyo huko London. Kwa mujibu pia wa Antony Blinken, makombora ya Iran ya balistiki yana masafa mafupi ya karibu maili 75 ambayo inamaanisha Urusi itaweza kujitolea makombora yake ya balistiki kwa malengo ya masafa marefu. Yoyote anayetoa usaidizi kwa Urusi, iwe ni usaidizi wa moja kwa moja kama Iran au Korea Kaskazini, iwe ni usaidizi kwa msingi wao wa viwanda vya ulinzi kama China, anaendeleza vita, Antony Blinken alionya hivyo. Irani mnamo Septemba 9, yani mapema kabisa mwa wiki hii, ilikanusha kuwa imepeleka makombora hayo ya ballistic nchini Urusi, ikidai taarifa hizo zilizotolewa ni kinyume, na ikasema ya kwamba hivyo ni vita vya kisaikolojia, yani kwamba mwenendo wa vita hivyo unapiganwa zaidi kisaikolojia. Naye pia naibu wa katibu wa jimbo kutoka Marekani wa kuitwa Kurt Campbell aliwaambia waandishi wa habari mnamo Jumanne ya wiki hii Ya kuwa China inaisambazia Urusi vifaa ambavyo vinainua moja kwa moja mashine ya kivita ya Urusi na kwa kurudi inapata msaada wa teknolojia ya kijeshi kutoka Urusi. China pia imejiweka katika nafasi ya kutokuwa na upande wowote katika vita vinavyoendelea, lakini imeongeza uhusiano wa kiuchumi na Urusi na kuwa chanzo kikuu cha bidhaa za matumizi mawili, huku pia Moscow ikilisha sekta ya ulinzi ya nchi hiyo ya Urusi. China pia inafanya juhudi kubwa sana kusaidia na kuendeleza kujenga na mseto wa vitu anuwai vya mashine ya vita ya Urusi, Campbell alisema kama alivyonukuliwa na shirika la habari la Politico. Ambapo pia kwa mujibu wa Marekani, Beijing na Moscow zinafanya juhudi kubwa zote kuficha na kulinda vipengele fulani vya ushirikiano huo wenye wasiwasi zaidi. Vifaa vya hivi karibuni China imeipa Urusi si uwezo wa matumizi mawili, Campbell alisema, akidai hizo kimsingi zinatumika moja kwa moja kwenye mashine ya vita ya Urusi. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani pia vina wasiwasi na hesabu za kijeshi ambapo Urusi inaonekana kuipatia China msaada mkubwa kama vile shughuli za manowari, muundo wa anga na uwezo wa makombora. Campbell amesema hivyo. Kuongezeka kwa ushirikiano kati ya China na Urusi katika swala la kuimarisha teknolojia za kijeshi kunaweza kuleta hatari kwa India, Australia, Japan na Korea Kusini pamoja na Marekani, Campbell aliongeza hivyo. Vile vile pia katibu wa jimbo Antony Blinken aligusia China wakati wa mkutano na waandishi wa habari na mwenzake wa Uingereza David Lammy kufuatia habari ya kwamba Urusi ilikuwa imepokea shehena za makombora ya Iran ya ballistic, ambapo pia kwa mujibu wa Antony Blinken, yoyote anayetoa usaidizi kwa Urusi, iwe ni usaidizi wa moja kwa moja kama Iran au Korea Kaskazini, iwe ni usaidizi kwa msingi wao wa viwanda vya ulinzi kama China, anaendeleza vita.